Rapa na mtayarishaji wa music Sean Diddy Combs mwenye umri wa miaka 54 amefikishwa mahakamani kwa mashtaka yanayomkabili ambayo ni biashara ya ngono na ulaghai, huku mengine yakiwa ni kuwapiga na kuwadhulumu wanawake baada ya kuwatumia kingono kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. Combs aliyefikishwa mahakamani mbele ya hakimu mkazi wa New York Robin Tanford anaweza kutumikia zaidi ya miaka 20 gerezani ikiwa itathibitishwa mashtaka yanayoelezea madai ya mwaka 2008 kwamba aliwanyanyasa, kuwatishia na kuwalazimisha wanawake kwa miaka mingi ili kutimiza tamaa zake za ngono, kulinda sifa yake na kuficha mwenendo wake kwa jamii, huku pia akishutumiwa kwa kuwashawishi aliokuwa akiwafanyia biashara ya ngono kuingia kwenye dawa za kulevya na pia wakati mwingine kuwahusisha kwenye tamasha lake la maonyesho ya ngono ya siku nzima yanayoitwa Freak Offs. Katika mashtaka hayo ambayo yanarejesha shambulio la mpenzi wake wa zamani mwimbaji wa R&B Cassie ambalo lilinaswa kwenye video za hoteli waliokuwa wakipumzika wawili hao na video hizo kusambaa miezi kadhaa hapo nyuma. Combs alikamatwa Jumatatu huko Manhattan jijini New York nchini Marekani, ikiwa ni takribani miezi 6 baada ya mamlaka za usalama kukamilisha uchunguzi wa biashara ya ngono kuvamia nyumba zake za kifahari huko Los Angeles na Miami. Katika kipindi cha mwaka uliopita, Combs ameshtakiwa na watu mbalimbali hasa wanawake ambao wanaosema aliwafanyia unyanyasaji wa kimwili au kingono, japo yeye mwenyewe amekana mengi ya madai hayo, huku wakili wake Marc Agnifilo akisema nje ya mahakama kwamba Combs atakana tena madai hayo kwani hana hatia. Combs anatuhumiwa katika mashtaka ya kugonga, kupiga ngumi na kuwaburuta wanawake, mara nyingi kurusha vitu na kuwapiga mateke, huku akiwaandikisha wasaidizi wake wa kibinafsi, ulinzi na wafanyakazi wa ndani kusaidia kuficha yote. Mashtaka yanamtaja Combs kama mkuu wa biashara ya jinai inayojihusisha na kujaribu kujihusisha na shughuli haramu mbalimbali ikiwa ni pamoja na biashara ya ngono, kazi ya kulazimishwa, usafirishaji haramu wa makahaba, makosa ya dawa za kulevya, utekaji nyara, uchomaji moto, hongo na kuzuia haki. Combs ambaye ni mwanzilishi wa Bad Boy Records si mara ya kwanza anaingia kwenye matatizo ya kisheria, kwani hapo awali mnamo mwaka 2001 aliondolewa mashtaka yanayohusiana na ufuatiliaji risasi katika klabu ya usiku ya Manhattan, huku miaka 2 nyuma alishiriki katika vurugu zilizohusisha matumizi ya bunduki ambayo ilijeruhi watu watatu na kupelekea mlinzi wake wakati huyo Shine kupatikana na hatia ya kushambulia na alitumikia kifungo cha miaka 4 jela. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.